Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana, ikumbukwe amezindua EP yake. EP ya nyimbo zake bana. Baada ya kuzindua EP hiyo, story mjini zilikuwa ni nyingi sana, watu wengine wakionekana kumsapoti Hamisa Mobetto, lakini kuna watu wengine ambao wanasema Hamisa Mobetto hajui kitu, hajui kuimba. Hamisa Mobetto bana alivyozindua EP hiyo, watu wamekuja wakazungumza mambo mengi. Kuna mastaa wanaozungumza bana wako upande wa Hamisa na kusema kwamba ni mwanadada ambaye anajituma, anajaribu. Lakini kuna wengine ambao walizungumza kwamba mwanadada huyu hajui kitu chochote, yani kwenye swala la kuimba kwa kweli hajui issue yoyote. Lakini kupitia ukurasa wa ndugu yake wa damu anaitwa Shamila. Shamila bana amefunguka kuhusu kusema wa kwamba wanaozungumza kwamba Hamisa Mobetto bana hajui kuimba bana. Amefunguka maneno hayo. Hebu tena tukanukuu ujumbe huo wa ndugu yake wa damu bana Shamila. Shamila amezungumza ya kwamba jamani, jamani, mnaosema Hamisa hajui kuimba, kazaneni, kuna challenge kuchallenge, kazaneni kuchallenge hivyo hivyo, kazaneni kuchallenge hivyo hivyo ili azidi kuwa bora. Wanaozungumza kwamba Hamisa bana hajui kuimba wakazani kuchallenge hivyo hivyo ili azidi kuwa bora zaidi, azidi kuwa bora zaidi, maana tunazihitaji sana hizo challenge zenu ili kipenzi chetu azidi kupambana. Si mnajua maisha bila kukosolewa hayaendi? Mnajua maisha bila kukosolewa hayaendi? Unaona? Ila kitu kimoja tu mkijue, Hamisa hajawahi kukata tamaa na hata kuja kukata tamaa. Kwenye kozi tunaompenda ni wengi, mfano mdogo tu, angalieni watu waliojitokeza jana kumsapoti, mtajua hamjui. Unaona bana? Ndugu yake huyu bana amezungumza mambo ya kwamba wanaoendelea kuchallenge kuwa Hamisa bana hajui kuimba, wenyewe waendelee, kwa sababu maisha bila kukosolewa bana hayaendi. Yani maisha bila kukosolewa hayaendi bana. Unaona bana? Na akaendelea kusema kwamba watu wanaompenda ni wengi kuliko nyinyi mnaosema bana, kuliko nyinyi ambao hampendi bana. Watu wanaompenda ni wengi kuliko nyinyi ambao mnasema hampendi bana. Unaona bana? Lakini wadau na wenyewe walikuja wakashusha komenti zao baada ya ujumbe huo kupostiwa bana na ndugu yake huyu wa damu bana Shamila. Lakini watu walikuja wakasema kwamba tangu alivyokosea kuedit pale namba ya gari, basi mimi namuona hajui kila kitu toka alivyokosea kuedit ile namba ya gari, anamwona hajui kila kitu. Lakini huyu hapa alikuja, chawa mpya yuko huyo kaingia, chawa mpya kaingia mjini bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba haujui sasa mnataka kutulazimisha, hajui sasa mnataka kutulazimisha tukubali. We kama unataka kuwa chawa sisi si useme? Hajui mnataka kutulazimisha, anajua. Wewe kama unataka kuwa chawa wewe sema bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba watu wameenda kuangalia kitu cha Uturuki bana, sema mbingu ataisikia tu huyu dada, huku huu unafikiria ni grade A? Unafikiria ni grade A? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba akatishwe tamaa, asikatishwe tamaa, pointi yetu ile ile, pointi yetu ni ile ile, sisi hatutaki kuwaongopea. Ajiite yeye msanii wa Bongo Flava, sisi tunakuwa hatupendi bana. Kujiita yeye ni msanii wa Bongo Flava, yeye hatupendi. Atakatishwe tamaa, asikatishwe tamaa. Pointi yetu iko pale pale. Kujiita yeye ni msanii wa Bongo Flava, sisi hatupendi. Lakini huyu hapa alikuja, nyie awali Ila kikubwa kakubali kama hajui kuimba, so sio mbaya, hajatupinga nyie bana. Huyu ndugu yake kakubali bana, huyu hajui kuimba, sio mbaya, hajatupinga. Lakini huyu hapa amekuja akasema kwamba amekubali kama hajui kuimba. Lakini huyu hapa alikuja da, kuna vitu akifanya mtu wako wa karibu, da, kuna vitu akifanya mtu wako wa karibu inabidi umwambie ukweli. Kwa hiyo tunakupa salamu, mwambie atafute mambo mengine ya kufanya. Kuna kitu akifanya mtu wako wa karibu, unaona bana, inakuwa kama vile unamwambia ukweli bana, hapo umezingua 1 2 3. Atafute mambo ya kufanya. Lakini huyu hapa sasa, sisi tunampenda ila sana, sasa ndo aimbe vile. Ni sawa kumpenda, tunampenda, lakini ndo aimbe vile. Lakini huyu hapa alikuja, mtajua hamjui, mwacheni mai wangu. Shamira huyu alikuja akawajibu tena, mtajua hamjui, mwacheni, mwacheni mai wangu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema haujui kuimba, hajui kuimba, twampenda sana ila ndo aimbe vile. Kumpenda tunampenda bana, ila ndo aimbe vile. Ameandika kupambania chakula chake bana. Huyu hapa akasema ameandika kupambania chakula chake, mbona anaimba vizuri? Huyu hapa alikuja akasema mbona anaimba vizuri. Lakini ndo aimbe. Huyu hapa alikuja akasema ndo atuimbie we papi papi. Somebody. Lakini wasimkatishe tamaa, na jitahidi kiukweli. Ndio maana nilikwambia kuna mashabiki ambao wanasapoti career ya msanii huyu Hamisa, lakini kuna watu ambao hawasapoti career hii. Ni kwamba zipo pande mbili ambazo zinavutana. Kuna watu wanasapoti career ya muziki huu, kuna wengine hawasapoti kabisa career ya muziki huu, kuwa afanye mambo mengine, achane na muziki. Kuwa urembo yeye ndo kitu ambacho good anafanya vizuri. Unaona bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa hii hali, yani biti kuimba yenyewe hatari sana. Hali biti kuimba yenyewe hatari sana. Hajui bwana we atawezaje? Watu dunia nzima wamesema ya kwamba hajui. Watu dunia nzima atawezaje? Mtu dunia nzima wamesema ya kwamba hawajui, utawezaje? Lakini hapa alimtagi Hamisa Mobetto, unajua kuimba mwaya, usiwasikilize waja. Unajua kuimba mwaya, usiwasikilize bana hawa waja bana. Mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuambia bana, kuna pande mbili ambazo zinavutana. Unaona, hii inavutia huku, hii inavutia huku. Unaona, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, na sisi tutapita nazo kama tunavyopita na hizi za watu wengine bana. Unaona bana. Lakini kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo gusa mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.